Up everybody, hapa ni BeeCee TV na leo tuko na mgeni hapa na si mnanijua, langu jina ni MCBC. Kwanza tukiendelea kumbuka hapo kusubscribe, kufollow na kulike, kucomment, nitafurahia hapo. Anyway, tuko na mgeni hapa MCA Toto. Nataka kwanza utusalimie and then tuambie a brief introduction about who is MCA Toto.
Hello everyone. Kwa majina yangu naitwa Justus Mutemi, MCA Toto. MCA Toto is the current manager, African Youth Initiative, founder member MCA Toto Foundation. I'm also Comrades President, Mwingi West.
Initiative, umesema kitu kama initiative.
Yeah.
Hiyo ni
African Youth Initiative.
Africa.
African Youth Initiative.
What does it deal with?
It deals with the issues of youth, ikiwemo ku champion youth leadership na youth involvement in governance.
So ni ya leadership.
All about youth na zile shida zote wanarika wa Kenya ama youth of this country.
Kama mimi sasa, mimi ni youth.
Uko na shida gani?
Insufficient funds.
Insufficient funds. Work hard.
Okay, MCA Toto ilitoka wapi?
Basically MCA Toto ni jina nilipewa nikiwa chuo cha upili. Tulifanya makosa tukiwa form 3.
Unakaa makosa.
Nilikuwa mtu mbaya, nikiwa high school. Nilikuwa tu silent killer kidogo. But kulikuwa games shule. Then unajua kukiwa games, mmehost games. Then shule inasema watu wenye wanaenda games ni wenye tu wamefanya nini? Wenye wana participate. Sasa juu sisi tulikuwa tunajisikia, nilikuwa form 3 North. Tulikuwa tunajisikia. Sasa tukasema after lunch sisi hatutarudi. Na yeye class teacher akakuja akachukua roko. Sisi tukajipata kwa makosa. Sasa kurudi tukaitwa kwake kwa ofisi. After kwenda pale tulikuwa vijana around saba, nikawatetea hatukuchapwa na hatukupewa punishment. Sasa wakasema, "Hey bana, vile umeongea umeongea kama kiongozi." Sasa juu nilikuwa mfupi pia na nilikuwa katoto katoto, wakaniita MCA Toto.
Oh.
Jina ilitoka hapo.
So Toto si ati jina ulipewa nyumbani?
Sikupewa jina nyumbani.
Na sasa, oh, MCA Toto, Toto ilikuja juu ulikuwa mfupi.
Nilikuwa mfupi ka kijana tu hivi hivi. Sikuwa na ndevu.
Haukuwa na
Hauhusiani na hiyo. Pesa nayo sikuwa nayo.
Pesa.
Na hata saa hii sina.
Na sasa hii uko na pesa, unakaa hata sijui uchumi inaenda juu, lakini wewe
Tunashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu.
Lakini kwani pesa watu wanapima na nini?
Si ndio, si unaona wewe uko satisfied.
Aje? How can you say?
Health, you are health. Bwana, unakuwa aje health na hii economy?
Mambo ya God.
Haufai kuwa health na hii economy.
Hii ni mambo ya God.
Yaani uchumi inapanda, nyinyi mnaendelea, mko stable kabisa.
We are not stable. Actually, kila mtu ako na mashida zake. Kila mtu ako na shida zinamsumbua. Lakini now you try to balance kila kitu, usikuwe mwendawazimu.
Now if I may ask you, MCA Toto, vile sasa watu wanakuona, unajua watu huwa maybe unaambiwanga don't judge a book by its cover. But kila mtu kwa kuangalia, pia mimi, watu wanaonanga uko satisfied. Kuna challenges unapitia ama tu uko vile tunaonanga?
I have so many challenges in hey, challenges ni mingi huku nje.
Hey.
Sasa kama unapata
Wachana na stress za siasa.
Si mambo na siasa, unapata kuna challenge, you have one challenge. Obvious, hakuna mtu ashaikuwa na pesa.
Aye.
Niko na shida ya pesa. Ama kuna mahali watu unajua wanapewa pesa, pia mimi niende mnigawie kidogo. Even the president himself ako na shida zake.
Okay, political journey imeanza aje?
Political journey, by the way, I'm born and raised in Kiomo Chethani Ward, a place called Mbondoni. Mbondoni iko Mwingi West constituency. Kwa MP anaitwa Charles Ngosi Nguna.
CNN.
CNN. So my political journey ilianza immediately after nimemaliza form 4.
But at part of it nilikuwa sijafanya mtihani hapo hivyo ndo sasa nikajitosa kwenye ulingo wa siasa.
Sasa ulikuwa unaingia kwa siasa kama nani, ama PA ama?
Sikuwa nataka kuwa PA. Nilikuwa nataka kuwania kiti cha Kiomo Chenzani kama MCA.
Nikuulize. Okay, maybe inaweza kuwa ni swali inakaa weird, but by that time ulikuwa unatumia drugs ama ulikuwa sober kabisa?
Sijai kunywa drug.
Oh, unatumianga drugs. Acha niache kuuliza by that time.
Sikuwa.
Because sioni vile uko form 4 unatoka kuenda kukua MCA ama MP.
One thing, I'm an historian, and there is a boy called Tom Mboya. Tom Mboya is the youngest politician, mtu mwenye alijoin siasa akiwa 19 years. And I think also I joined politics with the age of 18 years. So I had the eager to bring change in my community because at some point when you are a leader, when you identify a problem, you look on ways on how you can identify, yeah, you can solve the problem. But most of time you cannot solve the problem kama uko kwenye uongozi. Sasa nilikuwa natafuta uongozi ni solve shida ya maji, shida ya barabara, shida ya vijana kuajiriwa.
Of which ni manifesto ya kila mwanasiasa mwenye anaingia.
Ita depend. Unajua kuna watu wanaingia kwa ulingo wa siasa kuprotect mali yao. Wengine wanaingia kwenye siasa kupata tu maarufu. Kuna wengine wanaingia tu kwenye siasa kwa sababu maybe wako na pesa mingi. Wanatafuta mahali kama it is also part of investment. Politics is also part of investment. Yeah.
So ukaingia pale kwa siasa.
Nikaingia pale kwenye siasa. Actually mkutano ya kwanza nilihutubia yalikuwa kwenye mazishi ya rafiki yangu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Inshallah.
Ilikuwa na over 800 people na mimi niko ka kijana kadogo, hata sikuwa nimefanya mtihani wa kitaifa. Sasa area MCA akasema na wale vijana wanataka kuwania kiti cha MCA mwaka ujao waje mbele. Nilikuwa naambia mama, mama nitai kuwa MCA. Anaona mama alikuwa nadhani stories za jaba. Hakuwa ananiamini.
And how are you planning kukuwa MCA hauna pesa?
You can maneuver in politics kama huna pesa. Na kama kuna mtu anataka kumaneuver kwa siasa kama hana pesa, anaweza niona.
Akuone.
Anaweza niona. Anaweza niona. Sasa mama alikuwa kwenye hiyo mazishi, by the way. After pale area MCA ameitana, mimi nikaamka. Tulikuwa vijana wawili au wengine walikuwa wazee. The current MCA anaitwa Onan Anthony Neima, rafiki yangu. Na mimi. Sasa mimi nikajiseti kwa sababu huo wakati nilikuwa nakaa na mzee anaitwa Julius Mutuka. Anawania kiti cha useneta pale Kitui County. Na huo wakati pia alikuwa anawania kiti cha useneta. Nilikuwa nampenda sana. Sasa nilikuwa nasikiza sana kitu anachoambia watu. Mimi nikaframe. Unajua niliwaambia nini? Niliwaambia naitwa Justus. Nimezaliwa hapa Mbondoni na nataka kuwa MCA. Na katika Biblia
Uliona ujitetee na Biblia.
Niliona acha nijitetee na Biblia. Kuna kijana alikuwa anaitwa Daudi. Na wakati Mungu aliamua kumfanya kiongozi, alituma Samueli aende kwenye nyumba ya Jesse kutafuta kiongozi.
Amen.
Wakaenda wakatafuta viongozi, the anointing ikimwagiliwa, inakosa kutoka. Lakini yule kijana mdogo mwenye alikuwa analisha ndiye alifanywa kuwa kiongozi. Watu wote wakashangilia, nikasema chonjo.
basi
Ikafika, though sikufika kwenye ballot, but at the end of the day we are hoping that things will be better.
Mbona hukuendelea na siasa maybe si okay. Oh, kumbe ndio zinapigwa tena sasa.
Bado hatujafika
Lakini ungetafuta tu hata the sitting MCA ama nani akakuingiza tu akakupea position.
MCBC, something you have to know ni kwamba wakati huo wakati sikuwa nimeenda chuo kikuu. Na Mara mingi vijana wanatumika na wanasiasa kama hawajasoma. Huo wakati ningesema acha nijiunge na yule MCA tufanye kazi naye, angenitumia vibaya. Na mimi kama kijana mwenye nataka uongozi, nataka kuongoza watu, siwezi kuwa na feel vizuri nikitumika vibaya. Mimi niko na akili. Mimi ni mtu nimesoma. Sasa kwa nini ukubali utumike vibaya?
Kweli.
Nikaamua acha kwanza nimalize masomo, tutamenyana hapo mbele.
Sasa katika hii safari ya siasa, kuna zile vita tunapatananga nazo, umeenda rally, goons ndo hao. Ushajipata kwa hiyo situation?
Siasa ziko na a lot of challenges. Na hata umeenda mbali. Achana na mambo ya goons. One thing about politics, bro, let me tell you. Bro, let me tell you. Politics is expensive. That is one challenge. To brand yourself, branding peke yake, it takes a lot of money. That is the biggest challenge. Kujibrand vile unasikia MCA Toto. Hata kama sijatumia pesa sana, imenicost kubrand that name. Hao wanasiasa unaona? Kununua t-shirts, caps, kila kitu. It takes a lot of time and a lot of money. That is one of the most challenges. Challenge ya pili ni critics katika uongozi. Kuna watu watakuangalia hivi, wakuambia uwezi. They judge you na kipimo chako na kimo chako, hawajui what you have in your mind. Critics.
I think hiyo ina apply kila mahali tu.
That's why I tell people
Ukijaribu tu kuanza kitu, mtu anakuambia, what are you, sasa hii kitu unaanza itakusaidia na nini?
And that's why I tell young people that when you are in a journey, you should not throw stones to every dog which barks at you. Kwa sababu the moment umesikiza hizo critics, you are not going to reach your destination.
Hautafika.
Lakini the moment wanaongea tu. Mimi, when I was young, I liked kusikiza Barack Obama na Uhuru. There is a very powerful speech Uhuru alisema. Alisema wacha waongee. Kwani wakiongea watakupeleka wapi? So if you want to reach your destination, hizo critics unafunga masikio. You don't listen to any critic. Yeah. Hizo ndo challenges. Hiyo challenge ya magoons unapatana nayo. Lakini basically sijaipatana na magoons. Mahali tulikuwa tulima na magoons tulipata habari tukarudi.
Tukarudi.
Na tukarudi.
And you are aware that ukishaingia tu pale lazima tu utapatana na wao.
Yeah, lazima utapatana na wao. But pia wewe hautakuwa mkono mtupu. Pia wewe utakuwa na magoons.
Sasa ukatoka pale sasa ukakuja campus. Siasa bado ukaacha ama?
Siasa bado sijaacha. Actually, I tell people we hate politics, we drink politics, we sleep politics.
Niliona uko na foundation.
Yeah, actually I'm the founder member of MCA Toto Foundation. Hii foundation nilitengeneza. Haikuwa part of siasa, but nilitengeneza mainly because I saw kuna mahali ilifika tuka champion the rights of a girl child. And then the boy child was left behind. Sasa nikaanza kujiuliza, how can we do? Hizo ni vitu nilikuwa na observe nikiwa high school. Unapata vijana, bana, hata hakuna mtu anashughulika na wao. Vijana wanakapitia huku nje, let me tell you, MCBC. And no one is ready to discuss about that. So I said I will come up with this foundation. I tried kuzunguka hapo kwetu for the awareness, to mentor the young boys. Let me tell you, MCBC, sahi kuna kijana ako mahali na hata ana inaware ana.
Lakini kwa mwanaume si haikuangi lazima.
It is a must.
Ai, sisi tumeanza kuvaa tu juzi.
MCBC, let me tell you. Hizi ni vitu huwa we are not keen about them. But at some point they are very crucial and very important. Boy child mzee. Kuna mahali.
Amefika akakuwa neglected kwa society. And that's why I came up with this foundation. Yeah.
Ulianzia ukiwa huku campus ama ni
Nikiwa nyumbani, but nilikuwa naifanya tu chini ya maji kwa sababu pia by that time sikuwa nimegain courage. Nilikuwa nazunguka shule, hata mamangu hajaijua kama nilikuwa nazunguka hizo shule. Nilikuwa najua tu kidogo kidogo. Zingine sikuwa namwambia kwa sababu pia nilikuwa naongopa ongopa. So nilikuwa kuna shule inaitwa Ndondoni, Kiio Secondary. Nilizunguka huko kote.
Is it costly kuanza foundation?
It is very costly kwa sababu kama unatembea na watu na kila kitu kwa hii maisha.
Kuna swali ambayo watu wamekuwa wakiuliza na waliniambia hata ukifika wewe uliza MCA Toto. How do you get your income? Because tunaona hata ukienda mahali kuna convoy na ni wewe unasimamia hiyo expenses.
Where do I get my My income.
income?
Mzee, kwani umetumwa na DCI?
Sijatumwa na DCI.
Kwani DCI amekutuma?
Because, Yani unafanya vitu like unafanya vitu without expecting anything. Uko na convoy yenyewe ina feel yenyewe tunatembea na mkubwa, but hakuna kitu nataka kutoka kwao.
So one thing, ukitaka kupenya kwenye ulingo wa siasa, you have to invest in businesses.
Yeah. So unamaanisha uko na biashara?
Tubiashara kidogo kidogo. Na pia ingine, actually, I want to appreciate my mom. She's very supportive.
Unaweza nipea kazi?
Kazi gani? She's very supportive. Ni yule madhi ukimwambia, "Mom, nataka kufanya hivi," she supports you. I have a shoulder to lean. But mostly I don't depend on her kwa sababu pia yeye ako na maneno yake. But as a leader and also as a politician, you have to invest in businesses. Juu ili ikuwe zile profit una plow, you use them to fund your things. Lakini ukikaa chini,
Unatupea hizo tips. Bana, pia mimi nimekuwa nikitaka kuanzisha biashara, nilianzanga ingine ya mayai, nikauza moja, ikabidi nimekula hizo 29 zimebaki.
So it's all about consistency, kwa sababu even you cannot build a ghorofa na siku moja.
Kweli.
Kuna zile siku zitakuwa mzuri na kuna zile siku zitakuwa mbaya. So at some point it needs patience.
Ama wewe ni wa forex? Unajua forex ndio ile kazi yenye watu wanafanya ionekane.
Forex gani, mzee? Mzee, forex gani? Forex gani? Okay, at some point I tried online business. Nikafanya fanya. Saa hii sijakuwa kwa online business for like 2 months, 3 months. But I know how to do those things. But mostly mimi kitu naweza kuwashua nayo saa hii kama kijana, kama unataka kuwa rich, ya kwanza, anzisha biashara. Ya pili, kuwa mwanasiasa. Ya tatu,
Kuwa mtangazaji.
Ya tatu, anzisha kanisa. Hizo vitu tatu zitakuletea pesa.
Sasa ni biashara gani sasa youth anaweza anza sasa?
We have so many, you identify zile zinaitwa business club. Kama saa hii hapa hii, ukijua hapa hakuna mtu anaweza anapika chipo, don't listen. Watu wako huko nje wenye watasema nini. As long as you have something you earning at the end of the day, enda pale anza kupika chipo.
Itabidi nikutembeze mtaa naishi. You identify for me.
Let me tell you, bro. Now that's where most of our youths tunaanguka. We need a luxurious lifestyle. Tunataka maisha ya juu, lakini hatuna pesa. Tuna fake. Na pia tunaogopa the external forces za marafiki zetu.
But Kufake huwa ina affect tu maboys.
Pia wasichana wana fake.
Ah, wasichana si wana
Sasa mbona uvae ring ya 30,000 na mama yako hujajengea mama yako?
Si unajua kwenye umeitoa.
Ah, ah. Mbona sasa uvae ring ya 30,000 na mama yako hajakunywa chai?
You fake it until you make it.
No, don't fake, mzee.
Actually, kama kuna kitu mbaya kwa maisha, and that's life itakufanya kufake maisha, that's where your life, you will mess up with your life. Kwa sababu faking inataka uanze kuhaya gari huku utembee nayo tuonyeshe huko na gari na of which hauna. So as young people, let us be very patient with life. Itajipa mzee. Itajipa. Anza biashara yako, Mwenyezi Mungu akusaidie.
So tuseme umenijibu kwamba pesa yako unatoa kwa biashara.
Eh, maombi ya madhe.
Hiyo biashara utatulink up, unataka mfanyikazi. By the way, niko jobless.
Na hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea.
Haya, sasa tutoke hapo sasa ukaingia campus.
Nikaingia campus, nikakuja Pwani University. Kaangalia. Nikiwa first year nikasimama delegate.
Nikakuona hiyo siku kwanza, kuna hiyo siku ulikuwa huko unatoshea kwa hizi nguo.
Nilikuwa mdogo, si?
Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo. Bado sikuwa ile jina MCA Toto bado. Nilikuwa mdogo bado. But also I was very zealous and the eager to lead. Because I believe in youth leadership and I believe on change. Sikufanikiwa. Tukifika katikati hivyo tukakuliwa na mamba. Hatukufanikiwa. Sasa hivyo ndo journey imekuwa mpaka sasa hivi. Bado sijatoka kwa siasa, niko kwa siasa.
Uko kwa siasa.
Niko kwa siasa.
Mpaka until death wanasema.
Unajua siasa. Siasa ni kitu kingine complicated.
Mchezo mchafu kwanza.
Wakati umeingia siasa hakuna kutoka. Na ukitoka utarudi tena. Si unaona Francis Atwoli? Kuna miaka ngapi? Kuna Papa wa Roma.
Weta.
Weta. Kuna James Orengo. Ako na miaka ngapi? Na bado ako wapi? Kwa siasa. So siasa ni kitu ukiingia kujitoa kuwa ngumu sana. Hata uchapo utasema tu lazima ni ingie pale kwa siasa. Raila Odinga, mzee hayati, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mzee alipigania hii nchi. Amekufa akiwa wapi? Kwa siasa. So siasa ukiingia kutoka inakuwa ngumu. Siasa ni kama uchawi.
Okay, uko kadi wewe kwanza?
Mimi niko kadi.
Uko two term, one term?
Mambo ya one term na two term. Aha, mimi
Najua sisi kama youth tunafaa tujue wenye tunaenda Canaan na wenye wanaenda Singapore.
Si pia kuna Kiharu. Kuna Kiharu kwa Ndindi Nyoro. So sasa unataka niseme niko two term ama niko one term?
Yeah, utuambie wewe ni wa Singapore ama wewe ni wa Canaan.
Hiyo swali yako nitaijibu hivi. Mimi ni mtu wa two term. With reasons. One reason. Who is an option in one term? Brigade.
Okay, maybe they might decide before 2027.
If they decide is Babu Owino ama Sifuna, nitaenda one term.
Of which they can't.
If they can't.
Kuna kingpin wako hapo juu.
Umesema kuna nini?
Ni kingpin wako hapo juu.
What is
Babu Owino, Sifuna ni vijana tu.
Na sasa that's why nakwambia That's why nakwambia vijana, young people should be given opportunity to lead this country.
Comparing to hao wako hapo juu.
Sasa nikuulize, previous this weekend yenye imepita. Kulikuwa mkutano ilikuwa hapo Mombasa. Ya yenye inajiita United Opposition. Uliona ground? Hukuona. Uliona ya Linda Mwananchi yenye ilikuwa Kisumu?
Eh, nimeona.
Nani walikuwa wengi?
Ni Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi. Haya. If you look at our United Opposition wanajiita hivyo.
So MCA Toto, as we wind up, ningependa maybe uambie kuna watu wako wale ni fans wako, followers wako, ama tu maybe Mtu anakuangalia, maybe a word of encouragement ama to anything.
Mimi kitu naweza ambia wale mafans wangu, marafiki zangu ama mtu ananiwatch pale nje. No any at any particular day. Kitu itajileta at your comfort zone. Unafaa kutoka from your comfort zone, you go grade harder, upate hiyo kitu. Kwa sababu it's either you go hard or you go home. Life is hard. Na ukikosa kujituma, utaishi tu kuona marafiki zako wako na magari, wako na mabiashara zao, na wewe tu umekwama pale pale tu. Na sasa utaanza kuwa na wivu. You know, we always say that the hate is small when the whole circle ama the whole gang is at the top. So mtu wako pale nje, come from your comfort zone, enda ujitume. Mimi nikianza sikuwa najua these leaders, hakuna mtu nilikuwa najua, sikuwa najua kama naweza fika mahali niko. So come from your comfort zone, go grade. Na siku zote Mungu, siku zote mazee, God siku zote. Ukiamka omba Mungu akusaidie, ukirudi nyumbani omba Mungu akusaidie. Na tusikuwe na pupa ya maisha, itajipa tu siku moja, lakini life iko na steps zake mzee, pole pole tu itajipa siku moja.
Yeah, okay, so my guys, tumekuwa na MCA Toto, Justus Mutemi. So guys, kumbukeni kunifollow pale TikTok, YouTube, subscribe and all shall be well. Thank you my guys for watching. Tupatane next episode.